Acha nisome kitabu cha Mithali, nisome Mithali 22 mstari ule wa 3. Biblia inazungumza maneno yafuatayo. Biblia inasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele na kuumia. Inasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Aliye na busara anaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele na kuumia. Sasa kujificha kule kuna njia nyingi, hata kuvaa barakoa na kwenyewe ni kujificha. Wenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele na kuumia. Unaweza ukasoma kitabu cha Mithali sura 27 pia mstari wa 12. Kwa hiyo tunapata hapa mawazo kwamba kumbe ukiwa na busara kuna kitu unafanya. Sasa nataka nihame kidogo nikupe kama ka story hivi, kama ka movie hivi, alafu nikusomea andiko moja alafu nichoropoke. Siku moja inawezekana ilikuwa ni majira kama ya mchana mchana hivi au kwenda kwenye alasiri pale, Yesu akapigiwa simu na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Anamwambia, mheshimiwa, tuna taarifa ambazo ni sensitive, ni nyeti, ambazo mheshimiwa ya Yesu tungependa tukupatie. Akasema, habari gani hizo? Sasa mheshimiwa, naomba nikuone, nikisha kuona then nitakupatia hizo taarifa. Basi Yesu akajipanga na akamwambia, basi unaweza ukaja. Akaenda. Anafika anamwambia kwamba mheshimiwa Yesu, tumepata taarifa kwamba kuna kundi la watu wanakutafuta, wanataka wakuangamize, wanataka wakuue. Akasema, waniue? Wananiuaje sasa? Akasema, kwa kweli hali imeshakuwa mbaya, na kwa taarifa zetu za kiintelijensia tunaona kabisa kuna hatari. Kwa hiyo tunadhania ungeweza kuchukua hatua, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unaweza ukaongea na baba yako akakuletea majeshi ya malaika, makerubi na maserafi ili waweze kukulinda. Kwa maana ni lipi ambalo Mungu hawezi akafanya? Mungu ambaye baba yako anashindwa kitu gani? Kitu gani ambacho hawezi kufanya? Maana ni Mungu huyu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu ukampelekea taarifa ili kwamba aweze kuletea ulinzi ambao sisi kwa kweli hatuwezi kuwa nao kwa sasa hivi kwa sababu ya hali yetu, lakini Mungu wako anaweza akakupa ulinzi mkubwa na ukawa salama. Yesu akawasikiliza, akamsikiliza mkurugenzi wa usalama, akamsikiliza sana mkurugenzi wa usalama anayetamani kuona kwamba Yesu, kwa sababu baba yake anashindwa nini? Anashindwa kitu gani? Nini ambacho hakiwezi? Kwa nini asiongee na baba yake? Baba yake mwenye nguvu zote anashindwa kitu gani? Najaribu kutafakari, najaribu kuwaza. Unaweza kusema, Bishop, mbona hiyo hatujaiona katika Biblia? Lakini najaribu kuleta katika picha hiyo uweze kuelewa kilichokuwa kimeendelea, alafu nikuonyeshe kila ambacho Yesu Kristo alifanya. Baada ya kusikia anatafutwa, alifanya kitu gani? Nimeanza kusoma, nimekwambia kwamba wenye busara wanapoyaona mabaya hujificha, lakini waovu huendelea mbele na kuumia. Yesu alifanyaje ili kuthibitisha busara yake? Alifanyaje? Kwa sababu ni wenye busara wakiona mabaya wanajificha. Biblia inasema ni wenye busara. Ile kujificha kule, wewe unajidai wewe, unaweza ukadhania kwamba wewe ndio una akili, wewe ndio una imani, yani wewe ndio unaelewa vizuri. Lakini maandiko yanasema wenye busara huyaona mabaya na kujificha, lakini wajinga huendelea mbele, wajinga huendelea mbele na kuumia. Biblia inaita wajinga, inaita wapumbavu, huendelea mbele na kuumia. Sasa Yesu alifanyaje? Yesu ambaye ni mwana wa Mungu alipopewa taarifa ya kwamba kuna watu wanataka kumuua, alifanyaje Yesu? Nataka nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza afu niondoke hapa.
Na baada ya hayo, maandiko yanasema Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya. Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi. Hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Narudia tena mara moja, moja kwa moja. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Kwa hiyo Yesu akakataa kwenda, unasikia, akakataa kwenda Uyahudini huko. Unasikia, akakataa kwenda Uyahudini, akabakia Galilaya kwa sababu aligundua Wayahudi, Mafarisayo wale, unaona bwana, walikuwa wanatafuta kumuua. Na Yesu akajua kwamba wakati wake wa kufa bado. Yesu alijua kwamba hatafia kokote kule, hatafia ovyo ovyo. Alikuwa anajua sehemu moja Yesu kufia, alikuwa anajua ni katika msalaba wa Golgotha. Na kwa hiyo alipoona kuna njia nyingine, akaona kwamba Yesu akaona kwamba aondoke. Maandiko yanasema, maandiko hayafichi, wakitafuta kumuua, anasema hivi. Kwa hiyo Yesu alikataa kwenda kule kwa sababu alijua wanataka kumuua. Alipojua kwamba kuna ajenda ya kumuua, akakataa kwenda kule. Wewe ungekuwa Yesu ungesema, Yesu, Mungu Baba nishushie malaika na hivi na hivi. Yesu alijua kwamba wakati wake bado. Yesu alijua hawezi akafia ovyo ovyo katika mitaa ya Uyahudini. Ni kama vile Yesu, maandiko yanatuwekea wazi wakati ambapo wamepanda katika boti wanaenda upande wa pili, alafu Biblia inasema kabisa kwamba Yesu akashuka chini kwenye shetri akawa amelala. Katika kulala kwake dhoruba ikatokea kubwa sana, na wanafunzi wakaanza kuwa na tafrani kubwa, taharuki kubwa sana. Baadaye wakashuka chini kule, maji yanaanza kuingia. Unasikia bana, wanakwenda kumwamsha. Unakwenda kuamsha Yesu wa nini wakati maji yameingia? Si ungechukua makopo uyatoe maji nje? Vitu vingine tunafanyaga vitu vya ajabu sana. Kupenda kusaidiwa saidiwa kabla wewe mwenyewe hujachukua hatua yoyote. Unataka watu wengine wahusike na mambo yako na shida ambayo inakukabili. Unakimbilia kusaidiwa, unataka kusaidiwa saidiwa. Unasikia bwana, wewe maji yameingia kwenye mtumbwi, si mngechukua makopo mkaanza kuyatoa nje? Mandoo mkatoa kwa madiaba yale. Ungechukua madiaba mkaanza kuyatoa mkamwaga nje kwanza. Sasa anyway, Yesu akawa amelala, wakashuka chini wakamshtua, wanamwambia Yesu, oni tunakwenda kuangamia. Yesu akainuka akajinyosha, kwa sababu alikuwa anajua kitu kimoja kwamba imekwisha kuandikwa kwamba alijua hata fia kwenye nani mwaloni huko. Yesu alijua hata fia kwenye maji, alikuwa anajua anakwenda kufia msalabani. Wakati mwingine ukijua kile ambacho Mungu amezungumza kwa habari yako wewe, hivi vitisho vingine vinavyotokea katikati havikupi shida. Tatizo hujajua mpango wa Mungu katika maisha yako. Ukishajua mpango wa Mungu katika maisha yako, unakuwa na confidence fulani ambayo hata wengine wakisikia wanashangaa, wanasema hivi huyu mtu yeye anajiamini kitu gani? Sio kujiamini kitu gani, imeandikwa, nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ndio hivyo nasema, nasi twajua, and we know, tunajua. Nasikia katika mambo yote, katika mambo yote, haijalishi imetokea kitu gani, umetukana, umesema umbea, umetunga hila, umepanga njama za kuua, chochote ambacho unafanya, Biblia inasema kwamba nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ukishajua unampenda Mungu, that's number one. Number two, unatakiwa ujue kwamba unalo kusudi la Mungu katika hii dunia. Ukishajua, then haijalishi nini kimetokea, katika mambo yote Mungu yumo katika control. Glory, glory, glory. Usinishangae. Naitwa Bishop Mpemba, jina langu haliokowi, jina la Yesu Kristo linaokoa. Unisikilize pale. Kwa hiyo Yesu akajua kwamba hata fia kwenye mtumbwi. Yesu alijua kwamba anakwenda kufia kwenye msalaba wa Calvary. Na kwa hiyo akainuka akajinyosha namna hii, akawaambia imani yenu iko wapi? Imani iko wapi? Kukata hiyo habari, Yesu akanyosha mkono wake kwenda baharini. Maandiko yanasema upepo ukatulia, bahari ikawa shwari kuu. Unasikia bana? Yesu alijua wakati wake wa kufa, lakini wakati ule wanamfuata wale Wayahudi, akajua hapa sio penyewe. Kwa hiyo alichofanya akaacha kwenda Uyahudini, akabakia Galilaya. Wewe umeshaambiwa kwamba wanataka kukuua, wewe umebakia tu, Mungu mwenyewe ataingilia kati, utakufa. Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 7:17, inasema kwa nini ufe kabla wakati wako? Kuna watu wanakufa kabla wakati wao kwa sababu ya ujinga waliouhalalisha kuwa imani.
Na mimi nimekwambia Mungu hata kumisi. Yaani maandiko yanasema ukifa wewe ni mali ya Bwana, ukiwa hai ni mali ya Bwana. Yaani Mungu yeye hakumisi. Unasikia watu wanakuambia, oh, ametutoka, Mungu amempenda sana. Sio Mungu amempenda sana, Mungu anakupenda sana wakati wote. Yaani hakuna upendo unaoongezeka kwa Mungu. Yaani Mungu alishakupenda upeo. Yaani hakuna kuongezeka. Eti Mungu ampenda sana. Mnajua hizo lugha lugha za hovyo hovyo mimi mnazitupilia kule mbali. Na mtu akiandika unasikia, unaona kabisa. Yaani kama vile ndo ameandika kweli, au akiongea kwenye speech ya eti Mungu amempenda sana. Okay, kwa hiyo kabla ya hajafa Mungu alikuwa amempenda kidogo. Naguza swali usiondoke. Naguza swali, tunaulizana maswali tukae vizuri. Naguza hivi. Kwa hiyo kabla hajafa Mungu alimpenda kidogo. Kwa hiyo amekufa sana ndio akampenda sana. Mimi nakwambia hivi, tunapendwa na Mungu, nasikia, kwa utoshelevu ule ule, either tumekufa au tuko hai. Mbona mnanisikiliza? Dunia imeshachafuka, vurugu ziko za kila aina, mafundisho mengine hayaeleweki, yana sura kama vile ni ya Mungu, lakini sasa kama hivyo unasikia, yani kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuwa crushed, na hakuna kitu kigumu kama watu waliozoea jambo fulani kwa muda mrefu, unaona, alafu ile jambo likashadadiwa na watu wengi, unaelewa bana, mpaka waheshimiwa wakalishadadia. Ni ngumu sana wewe ukiongea watu kuamini kwamba umeongea ni kweli. Na mimi nimefundisha miaka yote ya nyuma, nimesema hivi, uongo wowote ulionenwa kwa muda mrefu haubadiliki kuwa ukweli. That's number one. Number two, uongo wowote ulionenwa na mheshimiwa haubadiliki kuwa ukweli. Number three, uongo wowote ulioaminiwa na watu wote haubadiliki kuwa ukweli. Yaani uongo unabakia kuwa ni uongo, haijalishi umesema muda mrefu, kasema mheshimiwa, umeaminiwa na watu wengi, uongo unabakia kuwa uongo. Nasikia mpaka pale kweli itakapokuja. Sasa kweli inapokuja kama hivi, watu wanakuwa na mashaka kwa sababu walishaamini uongo, wakahalalisha uongo, wakaona uongo kama ndio kweli. Nasema hivi, Mungu anatupenda sisi, unaelewa? Kama vile sasa hivi tuko hai tunapendwa na Mungu asilimia ile ile, na tunapokufa asilimia ile ile. Unaelewa bwana? Ukiwa ndani ya Yesu unapendwa asilimia ile ile, haibadiliki, haipungui. Mungu anakupenda vile vile. Wewe fikiria, maandiko yanasema Mungu ananyesha mvua kwa wenye haki na wasio haki. Yaani kwa lugha ya kisiasa, Mungu ananyesha mvua kwa chama tawala na chama cha upinzani. Yaani hapa nataka nikwambie kuna baadhi ya watu wangekuwa ndio Mungu. Unaelewa? Yaani wangekuwa wananyesha mvua kwenye wanachama wa chama chao. Wanaangalia hivi, nani yule? Ndio yule mpinzani, hakuna mvua. Lakini Mungu ananyesha mvua kwa wenye haki na wasio haki. Glory, glory, glory. Namalizia kusema kwamba wenye wisdom, the prudent, the wise, huyaona mabaya na kujificha. Wanajificha. Wanajificha. Yaani kujificha ndio umefanya kimungu. Umeelewa? Ukisikia kwamba unatafutwa, hata Paulo walimtafuta wataka kummaliza, ikabidi sasa yeye afichwe. Someni Biblia muelewe, sio mnakurupuka tu. Juzi nashangaa wanamshambulia mheshimiwa nani yule, mheshimiwa aliyekwenda Canada yule kutoka Arusha yule mbunge wa Arusha, nani yule? Nani? Huyo mbunge wa Arusha, alikuwa mbunge wa Arusha, huyo huyo, si mnamfahamu? Huyo huyo. Oh, amekimbia, imeshuka imepanda. Sasa ukishajua unataka kukuua inakuwaje? Unatimua mbio, ndio umefanya kimungu. Alafu sasa Mungu sasa anakutia nguvu. Unaelewa? Unashangaa unakwenda. Alafu Mungu anakufungulia milango. Alafu unakwenda. Alafu unashangaa Mungu anaandaa watu wanakupokea. Unakwenda. Unashangaa mipango inafanywa pengine urudishwe, watu wale wanakataa. Wanasema wanakataa. Yaani Mungu anakuwa yuko kazini. Lakini Mungu anaingia kwenye kazi pale ambapo na wewe unafanya sehemu yako. Mungu anaingia kwenye kazi unapofanya sehemu yako. Nimalizie hapa, nataka nimalizie. Ndio maana Mungu akaangalia hivi. Akasema, Biblia inasema, akasema nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nashuka mwenyewe kuja kuwakomboa. Alishuka mwenyewe. Akamtafuta mtu anaitwa Musa, akamtumia Musa. Unasikia bwana? Na Musa mwenyewe ametumiwaje? Akaambiwa nyosha fimbo. Aliponyosha fimbo, alipofanya kile ambacho yeye anaweza kufanya, Mungu akamalizia kile ambacho Musa hawezi kufanya. Yaani wewe kukimbia huwezi. Ukiweza kukimbia, kimbia. Vitu vingine Mungu anamalizia.
Ndio tunavyokwenda. Ukiweza kuvaa barakoa, vaa barakoa. Unasikia vitu vingine Mungu anamalizia. Ukiweza kuchanja chanjo ya COVID-19, chanja chanjo. Mambo mengine Mungu anamalizia. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukuweka sawa kwenye kona za kila aina, ABCD tunakwenda mpaka XYZ. Kama unasikia raha niandikie basi, pepe langu ndio sema fumbua macho leo gmail.com. Agaya.